Ngoma inaanza pana huyu mshikaji mmoja mwanafunzi wa seminari. Mshikaji akajikuta anampiga saundi kinoma huyu dada, wakati huyu dada ni sister. Basi mshikaji akawa anamdanganya kinoma huyu dada, unaambiwa mshikaji jina lake anaitwa Father Samuel, na huyu dada yeye ni sister, jina lake anaitwa Sister Amanda. Kumbe huyu dada naye sister, dada anapenda kinoma kufanya, manake dada hajawahi kabisa, unaambiwa. Basi mshikaji Father Samuel yeye amejiunga na waseminari ili asome aje kuwa padri, na huyu dada yeye kitambo kinoma ni Sister Amanda, lakini anapenda kinoma vitu vile hajawahi kufanya. Leo mara ghafla kati ya mwanafunzi wa seminari pamoja na sister wanakuja kujikuta wanafanya mchongo mmoja wa ajabu kinoma, unaambiwa. Babu, ilikuwa sio poa, unaambiwa. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye mazingira fulani hivi ya kanisa. Panao mshikaji jina lake anaitwa Father Samuel. Huyu mshikaji yeye amekuja kusoma hapa kwenye shule ya seminari na anajifunza masuala ya ukuhani ili baadaye aje kuwa padri. Basi leo mshikaji Father Samuel akawa anakuja hapa ndani kwa padri ili anakuja kuungama dhambi. Basi mshikaji akawa anasema, yaani baba padri, huwezi kuamini usiku wa leo nimeota ndoto moja nzuri kinyama. Leo usiku nimeota ndoto moja, niko na wanawake wawili mashangingi, halafu hao wanawake wakawa wananipa buruda kinoma, yani wakawa wanaichezea fimbo yangu hadi sio poa. Basi mshikaji Father Samuel leo akawa anakuja kwa padri, anakuja kumweleza kwamba huwezi kuamini, yani padri, baada ya kuota ndoto huwezi kuamini nikaa najisikia unyama kinoma, nikaa najisikia vizuri kinoma. Basi padri akawa anauliza, ulikuwa na maana gani kusema hao wanawake walikuwa wanaichezea fimbo yako? Mshikaji Father Samuel akawa anasema, yani namaanisha ya kwamba walikuwa wanauchezea uume wangu, alafu na mimi nikawa napata buruda kinoma, mama yangu. Basi ile padri akawa anastuka tu. Basi mshikaji Father Samuel akawa anamwambia padri, yani padri, mi baada ya kupata zile buruda, kwa hiyo padri, mi sitaki tena kuendelea kusoma masuala ya ukuhani, mi sasa hivi nataka kuwa raia wa kawaida tu, manake zile raha ambazo nimepata kwenye ndoto, mi sasa hivi nataka kuwa mtu wa kawaida tu. Basi mshikaji akawa anamwambia padri, yani mshikaji Father Samuel kapata buruda za dunia nzima, mpaka mshikaji sasa hivi hataki kabisa kuendelea kusoma masuala ya upadri. Mshikaji anataka awe raia wa kawaida tu, manake Father Samuel anasema kwenye ndoto kapata ndoto moja hivi tamu, buruda zilikuwa ni mingi kinoma, unaambiwa. Basi padri akawa anamwambia hapana, mshikaji Father Samuel asiache kabisa kuendelea kusoma kwenye shule ya ukuhani. Lakini mshikaji akawa anasema hapana, yani mimi nimeota napata zile raha kwa wale wanawake, mimi siwezi tena kuendelea kusoma masuala ya upadri. Lakini padri akawa anamwambia mshikaji watatafuta namna ya kutatua hili tatizo, ila mshikaji asije akaacha kusoma hapa seminari. Basi kweli mshikaji akawa anakubali, lakini mshikaji akawa anakubali kishingo upande kinoma. Yeye sasa hivi anachotaka ni kuacha kabisa useminari ili mshikaji aende akajiunge na raia wa kawaida mtaani, awe anapata burudani kinoma kutokea kwa wanawake, unaambiwa. Basi huko upande wa pili ni kwa huyu dada mmoja. Huyu dada yeye ni sister kanisani, jina lake anaitwa Sister Amanda. Basi leo alikuwa amerejea hapa nyumbani kuwatembelea wazazi wake, manake baba yake na Sister Amanda anaumwa kinoma, hali yake ni mbaya, yeye kalala tu kitandani. Basi Sister Amanda akawa anazungumza na mama na ile anamuuliza hali ya baba inaendeleaje, lakini mama akawa anasema hali ya baba yako ni mbaya kweli. Na kwa hiyo baadaye tunategemea unaweza kutuletea padri ili aje kumwombea baba yako. Na baadaye udada Sister Amanda akawa anasema hakuna shida, basi baadaye atampigia padri ili aje kumwombea baba yake hapa nyumbani. Huku upande wa pili ni huku kanisani seminari. Basi panao mshikaji Father Samuel. Huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akiwa amekaa na mawazo kinyama. Basi mshikaji akaa anakumbuka jinsi ambavyo alikuja kujiunga na hii shule ya useminari ili mshikaji asome na baadaye aje kuwa padri. Basi mshikaji Father Samuel akaa anakumbuka baba yake na Samuel hali yake ilikuwa ni mbaya kinoma, na baba yake na Samuel akaa anamwachia wosia Samuel kwamba mwanangu Samuel, hakikisha unaenda kusoma masuala ya ukuhani ili baadaye uje kuwa padre, yani usije ukafanya maovu na ukapitia mateso kama ambayo napitia mimi hapa kitandani. Basi baba yake na Father Samuel akawa anamkanya kinoma mwanae Samuel kwamba mtoto wake ahakikisha anaenda kusoma seminari na ili baadaye mtoto wake aje kuwa padre. Na basi huwezi kuamini, baba kabla hajapoteza maisha, baba akaa anamkabidhi mtoto wake Samuel kwa huyu padre kwamba padre, hakikisha unamfundisha huyu mtoto wangu ili baadaye mtoto wangu aje kuwa padre. Basi padre akawa anasema hamna shida, Mimi nitambeba mtoto wako na nitaenda kumfundisha. Na basi ile padri akawa anamwombea baba yake na Samuel. Siku zikaendelea kusonga mbele na baba yake na Samuel akapoteza maisha. Huwezi kuamini, baada ya baba kupoteza maisha, basi Samuel akawa anakamata begi na ile tayari kabisa kwenda kujiunga na useminari ili mshikaji baadaye aje kuwa padri. Basi mshikaji wake na Samuel akawa anashangaa tu, babu, oya familia unaenda wapi? Lakini mshikaji Samuel akawa anasema sasa hivi mimi naenda kusoma seminari, manake nataka kuja kuwa padri. Kwa hiyo sasa hivi mimi naenda zangu kusoma seminari. Mshikaji wake na Samuel akawa anashangaa kinoma, yani we mwanangu unataka kwenda kusoma seminari kweli? Lakini mshikaji akawa anasema ndio hivyo, mshikaji ameambiwa na babake lazima asome na baadaye aje kuwa padre. Basi Samuel akawa anamwaga mshikaji wake na anaenda kusoma seminari. Sasa hii yote mshikaji Samuel anakumbuka ileo akiwa hapa seminari. Sasa hivi mshikaji hataki kabisa kuendelea kusoma hapa seminari. Mshikaji hataki tena kuja kuwa padri, manake mshikaji ameota ndoto moja hivi yuko na mabibie na mabibie walikuwa wanamgea buruda kama zote. Kwa mshikaji sasa hivi hataki kabisa kuwa padri, unaambiwa. Na masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi padri akawa anampigia simu Samuel kwamba Samuel, leo tunaenda kuwatembelea wagonjwa. Sasa Samuel yuko wapi, mbona hujajiunga na mimi? Huwezi kuamini leo Samuel akawa anamjibu padri kwamba padri, mimi sasa hivi siwezi kabisa kuendelea kusoma masuala ya upadri. Mimi sasa hivi nahitaji kuwa mtu wa kawaida kabisa. Lakini huwezi kuamini padri akawa anamwambia Samuel, hebu twende, kuna moja kati ya mgonjwa anahitaji kupata huduma. Padri akawa anambembeleza kinoma Samuel. Basi kweli wakawa wanafunga safari mpaka kwenye moja kati ya nyumba ya mgonjwa. Kumbe hapa kwenye nyumba ya mgonjwa ndio baba yake na ule dada Sister Amanda. Halafu Sister Amanda ni dada mmoja hivi pisikali kinyama unaambiwa. Na udada sasa mbaya zaidi ni sister. Na mshikaji Father Samuel ndio anakuja kumtazama baba yake na Sister Amanda. Basi mshikaji Father Samuel anavyoingia tu hapa ndani anamwona udada Sister Amanda. Huwezi kuamini mshikaji akaa anawaza mawazo ya hovyo dunia nzima. Mshikaji akaa anawaza kama kuna namna anamsogelea Sister Amanda, alafu mshikaji anamgea kisi moja hivi. Ha, kumbe yote mshikaji Father Samuel, hii yote mshikaji Father Samuel alikuwa anawaza tu. Ndio maana mshikaji sasa hivi hataki kabisa kuendelea kusoma upadre. Yaani mshikaji sasa hivi anajikuta anapenda kinoma wanawake mpaka haelewi. Yaani Father Samuel unaambiwa kapagawa kinoma. Father Samuel anakuja kujikuta kamtamani kinoma udada Sister Amanda. Huwezi kuamini padri ile anasali, lakini Father Samuel muda wote anamwaza Sister Amanda tu. Basi baadaye muda ukaendelea kusonga mbele, wakawa wanaendelea kumgea huduma baba yake na Sister Amanda. Na baadaye mshikaji Father Samuel baada ya kutoa huduma, basi akaa anakuja anakaa hapa sebreni na mshikaji anamwona huyu Sister Amanda anavyoandaa chakula. Basi mshikaji akajikuta anamtamani kinoma bibie. Mshikaji anamtamani kinoma udada sister. Ile mshikaji akaa anamtupia jicho tu. Basi huwezi kuamini mshikaji Father Samuel ni mshikaji wa hovyo kinyama. Mshikaji akaa anakuja kwa sister ile akaa anaanza kumsifia. Unajua Sister Amanda, wacha niseme kwanza utukufu wote uende kwa Mungu Baba, manake Mungu Baba kakuumba vizuri kinoma. Basi huyu dada Sister Amanda yeye akaa anasema asante, akijua huyu mshikaji, huyu mshikaji ni fasa tu, huyu mshikaji ana madhara. Huwezi kuamini mshikaji akaa anaanza kumwambia dada, we ni mrembo kinoma. Mshikaji ile akaa anaanza kumwomba namba ya simu dada sister, lakini dada akaa anasema hapana, we hapana, mi sister ujue. Lakini mshikaji akaa anasema sister wapi bobu, oya oya nichezeshe namba basi, oya nipe namba mwenetu. Mara ghafla basi padri akaa anashuka huko upande wa juu. Huwezi kuamini Father Samuel akaa anakausha hapa sebreni kama mshikaji fulani hivi mlokole. Kumbe mshikaji muhuni tu na kashamtamani kinoma udada Sister Amanda. Na basi baadaye padri akaa anamwambia mshikaji Father Samuel waondoke na ile warejee kanisani. Basi wakawa wanakuja kurejea hapa kanisani seminari. Huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akaa anakuja kumsimulia rafiki yake, oya babu, nimeenda kwa sister mmoja hivi anaitwa Sister Amanda. Oya oya, yule dada ni mzuri kinoma unaambiwa. Lakini mshikaji wake na Samuel, huyu mwanafunzi mwenzake na Samuel akaa anashangaa tu, Samuel, sisi wote ni wanafunzi hapa seminari na hatutakiwi kabisa kufuatilia masuala ya wanawake. Lakini mshikaji akaa anasema oya babu, yule dada sister unajua ni pisikali kinoma, wewe tulia, yani yule sister nakwambia nitampata tu na nitamla. Na huyu rafiki yake na Samuel anaitwa Maxwell akaa anasema hapana, Father Samuel unakosea. Lakini Samuel akaa anasema oya, nishampenda kinoma yule dada Sister Amanda, yani mimi nakwambia lazima nifanye mapenzi na ule dada, manake tayari dada ameshanikaa akilini mwangu. Da, huwezi kuamini mshikaji Maxwell ile akaa anashangaa tu, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa anapagawa nini? Lakini ndio hivyo, mshikaji anasema lazima afanye mapenzi na dada Amanda. Sasa huko ni upande wa pili nyumbani kwa Sister Amanda. Huwezi kuamini Sister Amanda baada ya kuja kumsalimia baba yake anaumwa hapa ndani, Sister Amanda bado kalala hapa ndani, Sister bado hajarejea kanisani. Basi mama yake na Amanda akaa anakuja kumwamsha kwamba mwanangu, sasa hivi tayari baba yako anaendelea vizuri. Kwa hiyo mwanangu Amanda, sasa Hivi lazima urejee kanisani, manake tayari baba yako anaendelea vizuri. Basi kweli udada Sister Amanda akanajiandaa na ile tayari kabisa kurejea kanisani, ila uweze kuamini dada Sister Amanda ni dada mmoja hivi pisikali kinoma, lakini udada ni sister, uweze kuamini ndio vile dada kama kuna namna hivi hataki kurejea kanisani, ila ndio vile akana jifutafuta na baadaye anakamata begi ile tayari kabisa kurejea kanisani kama sister. Na basi binti Sister Amanda akana waga wazazi wake, lakini mara ghafla akiwa amekamata begi akana shangaa mlango unagongwa. Kumbe ni huyu mshikaji Father Samuel. Mshikaji huwezi kuamini kashatoka kanisani seminari na mshikaji amekuja kumtembelea Sister Amanda, manake mshikaji kaielewa pisi kinyama mpaka aelewi. Basi mshikaji akawa anajifanya anawasalimia wazazi wake na Amanda na anamuuliza baba yake na Amanda anaendeleaje, manake dingi alikuwa anaumwa. Basi mshikaji akawa anasema nimekuja kumbeba Sister Amanda na tayari kabisa tunarejea kanisani. Basi kweli huwezi kuamini pana teksi kai na wasubiria hapa nje, na ili wanakuja kupanda teksi, na hii ni safari ya kurejea kanisani kati ya Father Samuel pamoja na Sister Amanda. Basi ile akiwa kwenye teksi, huwezi kuamini mshikaji Father Samuel anamkubali kinoma Sister Amanda. Mshikaji ile akaa anawaza tu. Basi mshikaji akaanza kumchekecha bibie mpaka dereva teksi ile akaa anashangaa tu, manake mshikaji anasoma masuala ya upadri, lakini mshikaji ni wa ovyo kinoma. Basi mshikaji akaa anaanza kumpanga bibie kwamba mshikaji kamuelewa kinoma huyu sister, na ile mshikaji akaa anamuomba namba tu unaambiwa. Basi dereva akaa anauliza, oya we vipi, mbona unasoma masuala ya upadri halafu unafanya hivyo? Lakini huwezi kuamini mshikaji Samuel akawa mkali kinoma. Oya dereva vipi babu, we fanya mambo yako babu, sasa mtu nisitongoze au? Oya dereva acha mambo yako, acha mtu nitongoze bwana, wewe unataka kuniharibia tu hapa. Oya vipi dereva bwana? Huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akawa mkali kinoma, na huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akawa anaendelea kumpanga kinoma udada Sister Amanda. Sister Amanda akaa anasema hapana, we kwa jina la Yesu ushindwe. Lakini mshikaji akaa anasema nishindwe nini babu, mtu nisiongee ukweli jamani. Dada mimi nimekupenda dada. Lakini dada akaa anasema hapana, we pepo chafu toka kabisa unayemsumbua huyu kaka. Lakini mshikaji akaa anasema hapana dada hamna pepo chafu jamani, pepo chafu litoke wapi dada? Dada mimi nakupenda dada, we mlembo ujue dada, mimi naomba namba yako. Huwezi kuamini dada Sister Amanda akawa anakemea kinoma, lakini mshikaji naye anaendelea kumsifia kinoma dada ile, anampanga tu kwamba dada mimi naomba namba yako, manake dada mimi ndio nishakuelewa hivyo. Lakini dada akaa anasema hapana, kwa jina la Yesu kaka shindwa. Lakini huwezi kuamini dada akaa anagoma kinoma, na baadaye dada ikaa ngumu kukasa. Basi huwezi kuamini dada akaa anampa namba Father Samuel. Huwezi kuamini mshikaji akaa anakuja kurejea hapa seminari. Baadaye kisa kinaingia, mshikaji akaa anampigia simu Sister Amanda, lakini sister akaa anapokea simu na anakuja kumwambia Samuel, Samuel sikia, huu sio muda wa kuzungumza na simu, nitakupigia simu baadaye. Kumbe huyo dada Sister Amanda ye mwenyewe pia anatamani vitu hivi, kama kuna namna alilazimishwa kuwa sister. Udada kuna namna ye mwenyewe anatamani unyama kibao. Basi dada akaa anamwambia mshikaji, nitakupigia simu baadaye, wewe subiri kwanza mapadri pamoja na watu wengine walale, nitakupigia simu baadaye. Basi huwezi kuamini Father Samuel akaa anafurahia kinoma. Oya, anasema oya pisi mwanangu nishapata. Oya anapata pisi sister, pisi ya kilokole babu. He, babu itakuwa unyama ni mingi sana, nyi tulieni. Basi mshikaji akiwa hapa ndani seminari akaa anasema yani huyu Sister Amanda lazima nimle, yani huyu sister lazima nimpelekee moto mimi nasema. Mara ghafla akaa anashangaa mwanafunzi mwenzake Maxwell anakuja. Basi ile akaa anaficha simu kama hakuna kinachoendelea. Na huku upande wa pili ni kwa Sister Amanda, akaa anakuja udada rafiki yake na Sister Amanda. Udada naye ni sister, lakini udada cheki jinsi ambavyo ameweka meno. Da, huyu sister ni sister wa mchongo nini? Au ni sister wa bei ya jioni? Au ni sister wa bei ya Karume? Manake udada, dada mbona amekaa kama muuni hivi? Huwezi kuamini dada amekaa kama sister wa kuchaji hivi, na chaji ikiisha anakuwa dada wa kawaida. Basi udada sister akaa anamuuliza Amanda, Amanda mbona kama kuna namna kuna kitu unanificha hivi? Lakini Amanda akaa anasema hapana. Kumbe Amanda kweli, Amanda ana simu hapa ndani na Amanda akaa ameficha simu. Rafiki yake na Sister Amanda akaa anamwambia, rafiki yangu Sister Amanda, hata kwenye misa haujaja wewe, umekaa tu hapa chumbani. Kumbe Amanda alikuwa anazungumza na simu na anasubiria udada rafiki yake sister alale ili Amanda aendelee kuzungumza na simu ampigie Samuel. Basi kweli majira ya usiku mzito akawa yanaingia. Huyu dada sister rafiki yake na Amanda akawa amelala, na Sister Amanda hawezi kuamini akaa anakamata simu anampigia yule mshikaji Father Samuel. Huyu dada Sister Amanda naye kumbe kuna namna kama Kwa sister. Basi dada akaa anampigia Samuel, dada naye akaa anamwambia Samuel amemisi kinoma, na ile anaomba wakutane, watoke usiku wakutane kwenye moja kati ya jengo. Basi mshikaji Samuel na alivyokuwa mshikaji wa hovyo kweli, mshikaji akaa anatoka hapa seminari ananyatanyata akijua kabisa mshikaji wake kalala, kumbe mshikaji hajalala, na mshikaji wake na Samuel akaa anampa taarifa padri. Huwezi kuamini Samuel ile anatoka tu akaa anakamatwa na padri akaanza kumpiga maswali Samuel. Mshikaji Samuel alikuwa anaelekea wapi? Basi huwezi kuamini mshikaji Samuel ile akaa anajitetea tu kwamba hapana, mimi nilikuwa naenda chooni. Lakini baadaye mshikaji wake Maxwell akaa anamwambia mimi najua ulikokuwa unaenda, manake nilikusikia ulivyokuwa unaongea na simu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi mshikaji Father Samuel akaa anakuja kuzungumza na huyu dada Amanda kwamba jana Sister Amanda, huwezi kuamini jana tumeshindwa kukutana, manake padri alinikamata, kwa hiyo ndio maana jana tukawa tumeshindwa kukutana. Lakini sasa Sister Amanda, wewe hata usiwaze, hata hii leo tunaweza kujikuta tunamaliza mchezo. Sister, huwezi kuamini udada naye kama kuna namna hivi kalazimishwa tu kwa sister udada kutaka dada mwenyewe kuna namna kamisi vile vitu unyama kibao. Basi huwezi kuamini hawa wawili kati ya mshikaji ambaye anasoma masuala ya upadri pamoja na udada Sister Amanda wakawa wanakuja kujikuta wanavunja amri, na hawa wawili wakawa wanajikuta wanaburudika, alafu wanakula buruda za dunia nzima hapa ndani. Babu udada sister alikuwa hajawahi kabisa, dada akajikuta akapata buruda kaenjoy kinyama. Siku ambayo inafuata basi mshikaji Father Samuel kachelewa kinoma kuamka, anashangaa dada Sister Amanda kashaondoka. Basi dada anampigia simu, huwezi kuamini Amanda hapatikani, na mshikaji Father Samuel akaa anakuja kurejea hapa hosteli kwake. Mara ghafla padri akaa anamuuliza umetoka wapi unakuja kurejea sasa hivi na hujalala hapa ndani? Huwezi kuamini padri akawa anambana kinoma mshikaji Father Samuel. Basi mshikaji Father Samuel akaa anaeleza ukweli kwamba unajua padri mimi nitaeleza ukweli. Padri, jana sijalala hapa manake nilikuwa nimeenda kufanya mapenzi. Na mshikaji Father Samuel akaa anamwambia padri, mimi nilienda kufanya mapenzi na huwezi kuamini nikajikuta na enjoy kinoma. Ha? Padri akaa anashangaa tu, hivi unapagawa eh? Wewe unachanganyikiwa eh? Lakini mshikaji akaa anasema kweli padri, mimi naeleza ukweli hivi Mungu ananiona. Jana nimetoroka hapa nikaenda kufanya mapenzi. Oya padri, nimejikuta nafurahia kinoma, nimejikuta napata buruda, yani sasa hivi nimekuwa mwepesi. Padri akaa anashangaa, huyu vipi huyu? Huyu anachanganyikiwa eh? Anapagawa eh? Padri akaa anasema najaribu kukufanya uwe bora kama jinsi ambavyo babako alisema ili baadaye uje kuwa padre. Lakini huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akaa anasema mimi siwezi kuendelea tena na kusoma ya masuala ya upadre, manake baada ya kufanya mapenzi nimejikuta napata buruda laza dunia nzima. Mshikaji huwezi kuamini akaa anakamata begi na ile mshikaji anaondoka kabisa, hataki tena kuendelea kusoma masuala ya upadre. Basi mama yake na Samuel akiwa hapa nyumbani akaa anashangaa Samuel anakuja kurejea na begi. Mama anamuuliza Samuel vipi? Samuel anakuja kumwambia mama, siwezi kuendelea tena kusoma masuala ya upadre. Mimi sasa hivi mama, ninachotaka ni wewe niwe na mwanamke. Yaani sasa hivi mama, siwezi kuendelea kusoma tena masuala ya upadre. Basi mama akaa anamshangaa tu mtoto wake Samuel, lakini Samuel anasema ndio hivyo mama, mimi sasa hivi nataka kuwa raia wa kawaida. Manake mama, mimi sasa hivi nataka kuoa. Huwezi kuamini mama akawa mkali kinoma kwa mtoto wake Samuel. Lakini Samuel anasema mama ndio hivyo, mimi navunja ahadi ya baba. Baba alisema mimi nisome nije kuwa padre, lakini mama mimi sitaki kabisa mama, mimi sasa hivi nataka kuoa. Na huku upande wa pili ni kwa dada Sister Amanda. Huwezi kuamini Sister Amanda tayari kashatoa ubikra, manake udada sio sister tena, amefanya mapenzi na mshikaji Samuel. Huwezi kuamini sasa hivi dada analala kinoma, dada ile ana uchovu tu. Huyu dada rafiki yake na Sister Amanda basi akaa anakuja kwa Amanda ile anamwamsha Amanda, rafiki yangu Sister Amanda, mbona bado umelala mpaka sasa hivi? Embu amka basi. Lakini huwezi kuamini Sister Amanda ana uchovu, manake sister jana ile kachezea mikito tu. Kumbe cha ajabu rafiki yake na Sister Amanda akaa anamuuliza Amanda, Amanda jana ulienda kulala wapi? Manake usiku nimezinduka nilishangaa Amanda hapa kitandani ya upo. Kwa hiyo Amanda, mimi najua jana kuna sehemu ulienda. Udada sister wa bei ya jioni, udada sister wa bei ya Karume ameshajua kwamba jana Sister Amanda kuna sehemu alienda. Basi huwezi kuamini dada Sister Amanda yeye sasa hivi hata kwenye misa kanisani hahudhurii kabisa, ile amekaa tu ana uchovu uchovu hapa chumbani. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Samuel. Basi mama akaa anamwambia mwanangu Samuel, hebu rejea seminari. Lakini huwezi kuamini mshikaji akawa mkali kinoma kwa mamake. Mshikaji anakuja kumwambia mama, yani mama, sasa hivi mimi seminari sirudi. Mama, mimi sasa hivi nataka kuoa, mimi sasa hivi nataka kuwa raia wa kawaida.
Siwezi kabisa kurejea seminari. Basi mamake akawa anashangaa tu, huyu vipi huyu? Ndio hivyo tena, mshikaji anasema yani sasa hivi mi mama siwezi tena kurejea seminari. Mama, mi ninachotaka sasa hivi nioe, nije kuishi na mke wangu tu, sitaki tena kuendelea kusoma masuala ya upadre ili nije kuwa padre. Yani sasa hivi mama, mi sitaki tena kusoma. Huwezi kuamini mama akaa anasoma Biblia kinoma, na ile anamwombea tu mwanae labda abadilisha mawazo aende seminari, lakini mshikaji ile kagoma kabisa. Na baadaye mshikaji akaa anapiga stori na rafiki yake kwamba mwanangu, oya, mi sasa hivi nataka kuoa, manake nilifanya mapenzi na sister mmoja hivi. Huyu sister anaitwa Sister Amanda, babu ni sister mmoja hivi pisikali. Alafu huyo sister baada ya kumtafuna babu nilipata utamu dunia nzima. Basi mshikaji akaa anamuelezea mwenzie, yani kwamba baada ya kulala na huyu sister nikajikuta napata buruda na enjoy hadi sio kawaida. Masaa akaendelea kusonga mbele. Basi huwezi kuamini udada Sister Amanda, udada naye pia kamisi kinoma mshikaji Samuel. Basi ile akaa anampigia simu dada, anasema kamisi kinoma mshikaji, ile wanazungumza usiku, wanaomba wakutane. Kweli siku ambayo inafuata mshikaji akaa anakuja kujikuta anakutana na huyu dada Sister Amanda. Hawa wawili sasa hivi wanajikuta wanafurahia kinoma. Dada Sister Amanda kama kuna namna hivi alilazimishwa tu kuwa sister, na mshikaji yeye aliambiwa akasome masuala ya upadri na babake, lakini hawa wawili sasa hivi wanakuja kujikuta wamependana kinoma. Huyu sister anakuja kujikuta akamuelewa kinoma mshikaji mpaka aelewi, unaambiwa sister kapagawa na mshikaji. Basi Sister Amanda akaa anamwambia mshikaji, mi sasa hivi sitaki tena kurejea kule kanisani, mi sasa hivi sitaki tena kuendelea kuwa sister. Mshikaji Father Samuel akaa anamuuliza kweli? Huwezi kuamini dada akaa anasema mimi nililazimishwa tu kwenda kusoma masuala ya usista, manake mimi tayari nilikuwa nimeshaandaa pasipoti na nilikuwa nahitaji kwenda kusoma huko nchini Marekani. Baba akazuia pasipoti yangu na akasema niende kusomea masuala ya usista, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kwenda kusoma nchini Marekani. Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka tu kuolewa, mimi kusoma usista hata haikuwa ndoto yangu. Basi huwezi kuamini Sister Amanda anasema sasa hivi anataka kuolewa kabisa na mshikaji Father Samuel. Huwezi kuamini baba yake na Sister Amanda yeye ni bonge moja la tajiri, ndio maana alizuia pasipoti ya binti ili binti asiondoke kwenda kusoma nchini Marekani. Basi binti akawa anakuja kumwambia baba, baba mimi sasa hivi siwezi tena kurejea kanisani na kuendelea kuwa sister. Huwezi kuamini wazazi wake na Amanda wakawa wakali kinoma, lakini Amanda akawa anasema ndio hivyo, yani baba piga ua, mimi siwezi tena kurejea kuwa sister sasa hivi. Na Sister Amanda akawa anamsimulia mshikaji Samuel kwamba sister tayari ameshaenda kumwambia baba yake kwamba sister hawezi tena kurejea kanisani, sister hawezi tena kuendelea kusomea masuala ya usista. Basi wazazi wake na Sister Amanda wakawa wakali kinoma, lakini sister akawa anamwambia mshikaji kwamba nimewagomea kabisa wazazi wangu kwamba mimi siwezi tena kurejea kanisani. Na hiyo yote Sister Amanda akawa anaendelea kumsimulia mshikaji Father Samuel. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mama yake na Father Samuel akawa anagoma kwamba Samuel hawezi kuendelea kukaa hapa ndani, lazima arejee kanisani seminari. Mama anamtimua kabisa mshikaji asiingie hapa ndani. Na huku upande wa pili, huwezi kuamini Sister Amanda akalazimishwa kinoma yuko hapa seminari, lakini Sister Amanda akawa anampigia simu mshikaji Samuel kwamba Samuel, mimi acha nikwambie kitu, mimi ninachoamini ya kwamba Samuel sasa hivi karibuni tutakuwa wote na tutakuwa tunaishi pamoja. Nitaenda kumshawishi babangu mpaka babangu atakubali mimi niache usista na ili niolewe. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mama yake na Samuel amempigia simu huyu padri, na padri akawa amekuja hapa nyumbani anazungumza na mama yake na Samuel. Mama yake na Samuel anamuomba kinoma padri, padri amsamee Samuel ili Samuel aende zake kanisani kuendelea kusoma masuala ya upadri. Basi padri akawa anasema hamna shida, licha ya kwamba Samuel amefanya makosa, basi padri atamsamee Samuel. Baadaye padri akawa anakuja kuzungumza na Samuel kwamba Samuel, sio kila mtu huwa anapewa nafasi ya pili, lakini Samuel, mimi nakupa nafasi ya pili, embu rejea seminari alafu endelea kusoma masuala ya useminari. Lakini huwezi kuamini mshikaji Samuel akawa anakataa kata kata kwamba mimi, yani mimi liwalo na liwe, siwezi kurejea tena kuendelea kusoma masuala ya upadri. Nafasi ya pili mnampa nani? Yani mimi sitaki kabisa kuendelea kusomea masuala ya upadri na siwezi tena kurejea seminari. Huwezi kuamini mshikaji Samuel akawa anakataa kata kata, lakini baadaye mama akamlazimisha kinoma kwamba mshikaji Samuel arejee seminari. Basi huwezi kuamini baadaye Samuel ile kwa kulazimishwa tu akawa anakubali, na ile Samuel anakubali manake anajua kabisa akienda kule seminari ataenda tena kukutana na Amanda. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele huku seminari, basi huwezi kuamini wakawa wanakuja kutembelea wagonjwa na ile wanakuja kuwaombea ombea wagonjwa wanaendeleaje. Na basi udada rafiki yake na Sister Amanda naye pia akawa anakuja kujiunga na hao makuhani, anakuja kujiunga na hao mapadri wanasali. Lakini kumbe huku upande wa pili kwa mshikaji Samuel pamoja na dada Amanda, hawa wawili baada ya kwenda kwenye misa wenyewe wanakuja kukutana hapa ndani wanakula buruda tu. Dada Sister Amanda anakuja kujikuta kadata kinoma na mshikaji Samuel, na Samuel kadata kinoma na udada Sister Amanda. Yani hawa wawili baada ya kwenda kwenye misa, baada ya kwenda kutoa huduma, lakini hawa wawili wanakuja kujikuta wanakula Buruda tu hapa ndani unaambiwa. Yani Sister Amanda pamoja na Samuel wanafurahia kinoma. Sister Amanda pamoja na Samuel ile wanaenjoy tu, ilikuwa unyama ni mingi sana. Mara ghafla basi rafiki yake na Sister Amanda udada Sister akawa anakuja, na uwezi kuamini mshikaji Samuel akawa anakuja kukimbia, anakuja kuingia kwenye chumba cha kabati huku anajificha. Basi rafiki yake na Amanda akawa anauliza, Amanda, mimi najua hapa ndani haukuwa peke yako. Mimi najua ulikuwa na mtu hapa ndani. Hebu niambie Samuel yuko wapi? Basi huyu dada Sister rafiki yake na Amanda akaanza kukagua. Baada ya kukagua hiki chumba akawa anashangaa kumbe mshikaji Samuel, mshikaji kajificha huku ndani. Mshikaji walikuwa anakula buruda tu hapa ndani na Sister Amanda. Udada huwezi kuamini kashausoma mchezo mzima. Dada rafiki yake na Sister Amanda kashalielewa game mzima. Na huku sebreni wazazi wake na Amanda huwezi kuamini hawaelewi kinachoendelea. Kumbe huko ndani Samuel pamoja na Sister Amanda wenyewe hawakuja kwenye misa, walikuwa wanakula buruda tu kule ndani. Na huyu dada rafiki yake na Sister Amanda ameshauelewa mchezo mzima. Basi hapa sebreni huwezi kuamini ibada ikawa inaendelea tu, mapadri wanaendelea kuiombea hii familia ya Sister Amanda. Mara ghafla udada Sister akawa anakuja kumnongoneza mama yake na Sister Amanda kwamba nimemfuma mtoto wako Sister Amanda, yuko anaburudika kule ndani na mshikaji Father Samuel. Yaani hawa wawili wanapendana kinoma sasa hivi, hata namna ya kuachanisha imekuwa haipo. Baada ya kumrudisha Father Samuel kule kanisani, mshikaji ndio sasa hivi wanapendana kinoma na Amanda, yani muda wote wako pamoja. Basi huwezi kuamini mama yake na Amanda akawa anakuja kukagua hapa ndani, manake mamake na Amanda amesikia kumbe Amanda anaishi na yule mshikaji Father Samuel hapa ndani huko chumbani. Mama akawa anakuja anakagua hapa ndani lakini haoni kitu. Mama kakagua hapa ndani chumbani hajaona kitu. Kumbe mshikaji Father Samuel alikuwa amekimbilia kwa upande wa nje anaondoka. Huwezi kuamini mama yake na Amanda akawa anashangaa, anajua mtoto wake anasoma masuala ya usista, kumbe mtoto wake huwezi kuamini yeye anakulaga buruda tu na mshikaji Father Samuel. Mama ile akawa anashangaa tu, ha, binti yangu Amanda, binti yangu Amanda, mimi nilijua unasoma kinoma, kumbe binti yangu hii ndio michezo yako. Ha, basi huwezi kuamini baba yake na Amanda pamoja na mama yake na Amanda walikasirika kinoma, wakawa wanampiga tu makonzi huyo mshikaji Father Samuel. Yaani kwamba wewe tulikuwa tunajua unasoma masuala ya upadri, kumbe wewe ni vijana wa ovyo, vijana wa kubeti tu. Huwezi kuamini mshikaji Father Samuel akawa anachezea makonzi tu. Ila baadaye baba yake na dada Amanda, baba akawa anazungumza na mke wake kwamba unajua mke wangu, si tulimlazimisha tu huyu mtoto wetu Amanda. Mtoto wetu Amanda hata hakutaka kabisa kwenda kusoma usista, ila sisi ndiye ambaye tulimlazimisha. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mtoto wetu kagoma kabisa kuendelea kusoma masuala ya usista, ameshatengeneza mahusiano na mshikaji Samuel. Kwa hiyo cha kufanya hapa sasa hivi hatuna namna, lazima tumruhusu tu aendelee kuwa kwenye mahusiano, lazima tumruhusu tu aolewe. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Sister Amanda ili amekaa hapa chumbani muda wote, Sister anamisi tu mshikaji Samuel. Na mshikaji Samuel amekaa hapa nyumbani kwa mamake mshikaji, hataki tena kuendelea kusoma masuala ya upadri. Mshikaji muda wote huwezi kuamini anamisi tu dada Amanda. Na mama yake na Samuel akawa anamwandalia chakula mshikaji Samuel. Ile mshikaji anakula chakula akawa anashangaa mama kamtilia bonge moja la chumvi, manake mshikaji si hataki kwenda kusoma masuala ya upadri. Mshikaji akawa anasema mama, hata ufanyaje mimi siwezi tena kurejea kusoma masuala ya upadri. Na huku upande wa pili huwezi kuamini basi Samuel akawa anaitwa na Amanda. Amanda akawa anamwambia Samuel, Samuel, wazazi wangu wanakuita hapa nyumbani, wamesema wanahitaji kuzungumza na wewe Samuel. Lakini huwezi kuamini mshikaji Samuel akawa anawaza kinoma, wazazi wake na Amanda wananiita, wanataka kwenda kunifanya nini? Na huku kwa Amanda akawa anazungumza na wazazi wake. Huwezi kuamini binti Amanda akawa anakuja kumwambia baba yake pamoja na mama, mama pamoja na baba, mimi sasa hivi nina mimba na hii mimba ni ya mshikaji Samuel. Huwezi kuamini mama pamoja na baba wakawa wana mind kinoma, ile wanagombana tu. Lakini mtoto wao Amanda akawa anasema ndio baba, baba sasa hivi mimi nina mimba na hii mimba ni ya Samuel na mimi siwezi tena kuendelea kusoma ya masuala ya usista. Mimi sasa hivi ninachotaka ni kuolewa. Huwezi kuamini baba yake na Amanda pamoja na mama yake na Amanda wakawa wanakasirika, ile wanagombana tu huku ndani, manake tayari mtoto wao ni mjamzito. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Samuel ameshaitwa na Amanda kwamba aende pale nyumbani kwa wazazi wake na Amanda. Na Samuel akawa anazungumza na mshikaji kwamba unajua mwanangu, ngoja nikazungumze na wazazi wake na Amanda manake wameniita na mimi najikuta nampenda kinoma dada Amanda, na sasa hivi tayari nimeshampa mimba dada Amanda. Basi kweli mshikaji Samuel siku ambayo inafuata akawa anafunga safari anakuja kuwatembelea wazazi wake na Amanda. Samuel anakuja mpaka hapa mjengoni kwa wazazi wake na Amanda. Basi baba yake na Amanda akawa anamwambia Samuel, Samuel, mimi najua unampenda binti yangu na ninajua tayari Samuel umeshampa mimba binti yangu Amanda. Sasa cha kufanya Samuel, mimi nampenda kinoma huyu binti yangu Amanda, na we Samuel tayari umeshantilia mimba binti yangu. Sasa Samuel lazima uhakikishe unamtunza huyu binti yangu Samuel, afu najua kabisa we hauna hata pesa. Lakini kumbe baba yake na Amanda, baba yake mzee ni tajiri. Basi baba yake na Amanda akawa anamwambia Samuel, nitakupa mtaji kwa ajili ya kumtunza binti yangu. Samuel utakuwa ni mfanyabiashara, na baada ya kuwa mfanyabiashara hakikisha unamtunza binti yangu Amanda, manake nampenda Kinoma binti yangu. Kwa hiyo Samuel, nitakupa mtaji, utaenda kufungua biashara, halafu hakikisha unamtunza binti yangu. Yani ole wako umtesa binti yangu. Oya Samuel, ole wako umfanyie kitu kibaya binti yangu, ole wako umfanyie tukio lolote lile binti yangu. Yani Samuel, nitakufanya kitu kibaya hautaamini. Basi baba akawa anasema ndio hivyo, ameshakubali matukio. Baba anamwacha mtoto wake Amanda aolewe na mshikaji Samuel, na baba tayari kashampa mtaji Samuel ili Samuel awe mfanyabiashara na Samuel amtunze huyu mke wake Amanda. Basi huwezi kuamini mshikaji Samuel akawa anafurahia kinoma. Samuel ile anamshukuru tu baba yake na Amanda. Samuel akawa anamshukuru kinoma baba yake na Amanda, na ile Samuel akawa anafurahia tu. Na udada Amanda, dada Sister Amanda alikuwa anampenda kinoma mshikaji Samuel, na sasa hivi dada anaenda kuolewa na mshikaji. Basi dada Amanda naye akawa anafurahia kinoma. Samuel pamoja na dada Amanda sasa hivi wanafurahia tu ile wanaenjoy. Basi ndio hivyo, huwezi kuamini baadaye padri pamoja na mshikaji wake Maxwell wote wakawa wanakuja hapa ndani kwa baba yake na Amanda, na tayari kabisa mshikaji Samuel pamoja na Amanda wanaoana. Basi tayari huwezi kuamini padri akawa anakuja kutoa baraka zake zote kwamba mshikaji Samuel ndio hivyo tena anamuoa Amanda. Basi huwezi kuamini Amanda pamoja na Samuel wakawa wanaoana na wakawa wanafurahia kinoma. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.